Mtazamaji wa Global TV, wa hali gani? Natumaini uko sawa sawa kwelikweli. Niko hapa na wakili Hassan Salum kuzungumzia sakata la mzee wa Jambia Wilson Huruma dhidi ya mashtaka yake na wananchi Young Africans ama klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Naitwa Ibrahim Rajab Ibra JR, nite BallDancer. Nitakuwa nazungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea dhidi ya mzee wa Jambia. Kisheria jambo hili liko kwa namna gani, lakini ni kosa lipi ambalo huenda Wilson Huruma amelifanya ama ni kipi ambacho Yanga wana kidai haswa kisheria. Niko na Hassan Salum, mbobevu na wakili wa kujitegemea wa masuala mbalimbali, na leo tunagusia mambo ya kimichezo. Kwa hiyo tunajaribu kuchanganya kuweza kupata ladha, huku nako panahitaji darasa kubwa zaidi, hususan kwa sisi ambao tunaongea kwenye public na mambo kama hayo. Vipi kuhusiana na kauli zetu na nini ambacho tunapaswa kujitengeneza kuepukana na haya ambayo yanaendelea? Bana Hassan Salum, tunazungumzia sakata la Wilson Huruma almaarufu mzee wa Jambia na klabu ya soka ya Yanga, Young Africans. Kwanza tunapenda kutambua wewe ni nani ndani ya Yanga, lakini wewe nani kitaaluma?
Okay, kitaaluma mimi ni wakili wa kujitegemea, lakini pia mimi ni mwanachama. Ni mwanachama ambaye anatokea tawi la Mzinga, ni mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Mwanachama hai mwenye kadi, lakini pia tangu nimejiunga kama mwanachama nimekuwa nikilipia ada ya wanachama. Yes. Kwa hiyo mimi ni wakili at the same time ni mwanachama.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa kuwa engo zote mbili zinakugusa, wakili lakini mwanachama.
Naam.
Tuanzie kwenye engo ya wakili. Jambo ambalo Young Africans amezungumza ni kwamba shutuma ambazo ameonekana Wilson Huruma huwaga anazitoa kupitia peji zake, lakini kwenye kituo ambacho anafanyia kazi. Kwanza tunapenda kujua hapa kwamba ni yapi hayo shutuma ambazo anazitoa Wilson Huruma dhidi ya Yanga, lakini ni upi utofauti wa shutuma na maoni ya mtu, sababu yule ni mchambuzi pia.
Okay. Ya, swali zuri. Kwanza kutoa maoni ni haki ya kikatiba.
No.
Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kwa mara inaruhusu ama inampa mtu haki ya kutoa maoni. Kwa hiyo kutoa maoni sio kosa. Lakini watu wanatakiwa kutofautisha baina ya maoni na tuhuma.
Ndio.
Kile alichokifanya ndugu Wilson Oruma, yale sio maoni, zile ni tuhuma. Ukija katika masuala ya mpira kuna ishu ya upangaji wa matokeo.
Ndio.
Yes, ama wazungu wanaita match fixing. Yes, kwa hiyo upangaji wa matokeo ni kosa kwenye masuala mazima ya mpira.
Ndio.
Na ameshawagharimu watu wengi sana. Nisingependa kuwataja kupitia interview hii.
Ndio.
Lakini hata hapa Tanzania tuna mifano hai ya watu ambao wameshaingia kwenye mikasa ya makosa ya match fixing.
Kabisa.
Lakini
Tabora kipindi kile nafikiri.
Yes.
Kipindi fulani
Yes, Tabora, lakini hata huyu ambaye sasa hivi ni kochi msaidizi wa Simba kipindi huko katika timu ya Geita Gold, nadhani by that time alikutana na hiyo situation.
Kocha msaidizi
wa Simba wa sasa
Selemani Matola.
Yes, akiwa ndio kipindi hiko ikapanda mbao timu yake kukutana na masuala kama hayo kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo tuna mifano ya watu baadhi ambao wamewahi kukutana na discipline ama wamekutana na adhabu ambayo imetokana na makosa ya upangaji matokeo. Kwa hiyo upangaji wa matokeo katika sheria za michezo ni kosa, na limezungumzwa pia katika kanuni ya 33 kanuni ndogo ya kwanza Roman 1.1 ambayo imezungumza kwamba either team, kwanza timu ikikutwa katika imehusika na upangaji matokeo inaweza ikafungiwa kwa miaka 10 kujishughulisha na masuala mazima ya mpira, lakini pamoja na faini shilingi milioni 10, na ikibainika kwamba kuna mtu amehusika huyo mtu kuna uwezekano mkubwa wa kufungiwa maisha katika kushiriki kuhusiana na masuala ya mpira wa miguu. Miongoni mwa adhabu ambazo zimetajwa katika hiyo kanuni ya 33.
Yes, kanuni za ligi kuu za mwaka 2025. Kwa hiyo alichokisema Bwana Wilson Oruma zile ni tuhuma na ameituhumu taasisi. Yanga ni taasisi.
Ndio.
Yes, kwa hiyo naweza nikalitafsiri hivyo kwamba ninavyoona mimi alichokifanya Bwana Wilson Oruma ametuhumu,
Na ambalo ni jambo ambalo ni kosa.
Ni jambo ambalo ni kosa na si kosa kama tunavyolizungumzia, kwa sababu unajua hili jambo linavyokuwa linavyojadiliwa linajadiliwa kama ni jambo la kawaida, lakini ukilitazama katika jicho la tatu ni jambo baya zaidi ambalo upaswi mtu kuifanyia hasa taasisi. Mimi naweza nikasema kitu kimoja, unajua kila taaluma ina miiko yake, na naamini mimi si mtaalamu sana wa masuala mazima ya wanahabari au media, si mtaalamu sana, sio area yangu, lakini ninaamini katika wanahabari kuna miiko ambayo watu wanapewa pale ambapo wanapokuwa darasani kuhusiana na kuheshimu professionalism yao, Ethics of journalism.
Media. No. Ethics of journalism.
Kwa mfano TFF na bodi ya ligi wamekuwa mara kwa mara wakitoa matangazo kuhusiana na kukemea masuala mazima ya match fixing na kutoa ni utaratibu gani mtu anatakiwa afate pale ambapo anaweza akawa ana dalili, ushahidi wa kuona kuna sehemu upangaji wa matokeo umefanyika. Wametoa utaratibu wa namna gani mtu anapaswa afanye ili malalamiko yake yaweze kufika sehemu husika. Sawa, kwa sababu tukumbuke kwamba jambo hili linazo mamlaka ambazo zimepewa power ya kudili nazo. Ukisema kuna match fixing, hapo ni lazima utawahusisha TAKUKURU kwa sababu lazima kutakuwa kuna dalili za rushwa. Lakini pia TFF na bodi ya ligi ndio vyombo ambavyo vinasimamia uchunguzi na pamoja na kuhusisha na mamlaka nyingine ili waweze kupata majibu ya kile ulichokisema ni kweli ama sio kweli. Kama ni kweli utakumbana na adhabu ambayo imesomwa katika kanuni ya 33 kanuni ndogo ya kwanza Roman 1 1 na Roman 1 2 imezungumza wazi kabisa, ambayo inaweza ikampelekea mtu kufungiwa mpaka maisha. Kwa hiyo nadhani alichokifanya Wilson Oruma, tukiondoa masuala mazima ya ushabiki, kwa sababu hili jambo linajadiliwa kishabiki na linapojadiliwa kishabiki hapa kunakuwa kuna pande kubwa mbili. Mtu ambaye ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans anavyolijadili na mtu ambaye si mwanachama au si mshabiki au ni shabiki wa timu nyingine, wanajadili kwa aina mbili tofauti. Lakini alichokifanya Wilson Oruma, ukiondoa ushabiki, hajafanya kitu kizuri. Kitu kizuri kwa maana gani? Hakupaswa kwenda kwenye media pale ambapo anapofanyia kazi katika kituo cha television kuzungumza vitu kama vile, kwa sababu let's say uchunguzi umefanyika na kile ulichokifanya kimeonekana sio, tayari umeshaitafua taasisi ile. Taasisi bado kila siku imekuwa ikitafuta wanachama wapya. Kuna wanaoelewa, kuna wasioelewa. Kuna mtu saizi akishapata taarifa ya timu anayoishi kujiunga nayo kwa maana ya wanachama inahusika na upangaji wa matokeo, kumbe hata huo ushindi ambao labda unamvutia yeye kujiunga, kumbe unapatikana kwa kuhonga,
Kwa kanjanja
kwa kanjanja kanjanja, mtu anaamua kusema ah, fine, yani sina haja tena kuendelea hii timu gani, bora ni opt niende timu nyingine. 24,000 unaweza ukaidharau, lakini ni hela nyingi. Sawa. Huyu ni mtu mdogo. Kuna makampuni ambayo yanahitaji kuwekeza, yanahitaji kuidhamini hizi klabu zetu. Kila siku watu wanahangaika kutafuta wadhamini. Wewe unaweza ukaongea kwa maslahi yako binafsi, sawa. Mwisho wa siku statement yako moja ikaenda ikaigharimu ile klabu kama taasisi. Kwa hiyo ziko taratibu. Mimi nilitegemea huyu bwana ni mtu wa mpira wa muda mrefu, kama kweli ana ushahidi kama alivyosema, angefuata utaratibu, kwa sababu kama jambo lina ukweli, si viko vyombo ambavyo vina mamlaka ya kudili na mambo kama hayo, angefuata utaratibu.
Ndio.
Kwanza jina lake lingehifadhiwa, pili klabu ingechunguzwa, tatu kama ni kweli basi klabu Na wahusika wangeadhibiwa. Hiyo ndio essence ya bodi ya ligi na TFF. Unapofika kwenye media, kituo cha television, unaongea na si mara moja. Statement yake, miongoni mwa statement alizowahi kuzisema, aliwahi kusema Singida Black Stars wapo katika ligi kuu kwa kufanikisha malengo ya Dar es Salaam Young Africans. Yaani wao Singida wako kwa ajili ya kuhakikisha Yanga anachukua kombe. Statement hiyo aliwahi kuisema. Kitu ambacho kinanishangaza mpaka sasa hivi, hakuna yeyote aliyejitokeza kutoka kwa Singida Black Stars hata Yanga officially kumjibu kuhusiana na hizo tuhuma. Kwa hiyo huyu bwana amelifanya hili jambo kuwa ni sehemu ya maisha yake. Yaani anaamua aidhalilishe Yanga akiwa wapi, anaamua yeye. Sawa? Kwa sababu hachukuliwi hatua, hasikiki mtu yeyote hata kumjibu, ukiwaondoa mashabiki kwenye comment section. Na ndio maana hili jambo ameliona kwamba kwake ni la kawaida, anaweza akakaa. Alikuwepo kwenye issue ya Mohamed Damaro kwenye ile campaign na nini, mpaka niliona mpaka chapisho lake, mpaka akaweka mpaka article za sheria za FIFA, nilizisoma zile article alivyoziweka pale. Kwa hiyo yuko hivyo. Sasa amepata nguvu hii kwa sababu hata akifanya, nani anayemchukulia hatua?
Bwana sawa, lakini swali langu ninataka kuwa kwamba umezungumza hapa sio mara ya kwanza kwa mzee wa Jambia kufanya hivi na mazingira hayo yamekuwa ni Yanga dhidi ya timu fulani sana kwa mara nyingi zaidi. Umetolea mfano ni Yanga dhidi ya Singida. Ukiondoa hicho ambacho nasema hizo fikra na nini, unahisi kwa nini sio Yanga na Coastal, sio Yanga na Pamba, sio Yanga na Ruvu Shooting, ni Yanga na Singida kila siku? Huoni kuna uwalakini hapa? Kwa nini iwe Yanga na Singida muda wote?
Ngoja nikukumbushe, naamini wewe unafuatilia mpira.
Ndio.
Sawa. Mechi iliyopigiwa kelele sana ilikuwa ni ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Kwa kusema kuna baadhi ya wachezaji hawakuchezeshwa.
Nimesema 80%.
80%. Sasa sijui wao waliconvert vipi, lakini walikuja kusema 80% ya wachezaji tegemezi hawakuchezeshwa kwenye mechi hiyo ili kumwachia Yanga ashinde. Lakini naomba, natamani watu wanaoongea hizi tuhuma wawe basi wanaifuatilia hiyo timu. Singida alivyotoka kucheza na Yanga, hata alivyocheza michezo yake mingine, hao wachezaji baadhi yao hawakucheza. Sawa. Hao wachezaji waliotajwa kuto kuwepo kwenye mechi ya Yanga, kwenye mechi zilizofuata baadhi yao hao hao wachezaji hawakucheza. Na ndio maana mimi narudi pale pale. Unapo swala la mchezaji kucheza au kuto kucheza ni issue ya management, benchi la ufundi na kocha. Mimi leo siwezi nikakupangia wewe kwamba unapokutana na timu fulani mpange huyu usimpange huyu. Sidhani kama hilo swala linakuwa liko katika mamlaka yako. Hilo ni swala la kocha, benchi la ufundi na management ya timu. Wao ndio wanajua kikosi gani leo kianze kwa mujibu wa mpinzani waliye naye. Inawezekana ikawa kweli anachokisema, lakini unapokuja katika media kuongea then kinafuata nini? Na ndio maana viko vyombo ambavyo vinafanya kazi hiyo. Kwa nini usichukue malalamiko yako ukayapeleka katika vyombo husika? Kwa sababu target inakuwa ni nini? Labda kwa mfano, mimi naomba kujua target ni kuidhalilisha taasisi watu wajue, au target ni watu wachukuliwe hatua ile tabia iishi?
Issue nafikiri kwenye mlengo wa wengi ni kukomesha tabia.
Kukomesha tabia. Sasa je, tujiulize swali la kawaida, kuja katika kituo cha television kuongea, unakuwa umekomesha tabia?
Inawezekana ikawa ni njia ya kusema pia akajulikana ili msaada utokee.
Sasa ndio maana nikakwambia ndugu mwandishi, TFF na bodi ya ligi wanaelewa kwamba mambo ya match fixing yapo karibia kila nchi ambayo inajihusisha na masuala mazima ya mpira wa miguu. Sawa? Ndio maana wakatoa utaratibu, ukikutana na situation kama hii, Utaratibu huu tuandikie barua pepe, sawa, ulete malalamiko yako. Wao wana uwezo wa kutunza jina lako kwamba bwana aliyotuletea taarifa na bwana Ibrahim, wao wanabaki nalo. And then wao wanaendelea na upelelezi wao na uchunguzi wao kwa kuhusisha taasisi nyingine, baadaye wanakuja na majibu.
Sawa, lakini wakili, nataka ni japo nipate ufafanuzi hapo.
Naam.
Wanaopaswa kumuita Wilson Huruma tukiwatoa Yanga ni akina nani? Kwa sababu naamini kuna watu ambao wanashuhudia TAKUKURU kwenye rushwa ya michezo pia.
Yes, wapo pia.
Sasa kama Wilson Huruma amesema hiki na hiki na kile, sio Wilson Huruma tu, sio mpaka mkuu wa mkoa nafikiri wa Tabora, Paul Chacha.
Wa Tabora, Yes,
Kuna wakati iliibuka mambo ya upangaji matokeo kina John Noble wachezaji, lakini ziliishia kusambaa tu zikapotea. Hauoni kwamba kuna mamlaka pia hapa zinatakiwa kuwaita kabla hata hawa wenye vilabu kuchukua ile jukumu, kwa sababu ni kama wanaongea yanasikika na ndio wanapotelea.
Sasa unajua kwenye swala zima, masuala mazima ya sheria, kwa mfano mtu ameongea, yani amekutuhumu bwana Ibrahim kama labda ni refari umehusika labda kwenye kuhongwa pesa. Tumekuwa sisi ni wafuatiliaji wa mpira. Mara nyingi watu wamekuwa wakituhumiwa katika michezo mingi tu, si vizuri kuitaja, lakini watu wamekuwa wakituhumiwa tena wanatajwa. Lakini mlalamikaji ni nani? Kwa sababu inapaswa mtu aende akalalamike ili wale wapate nguvu ya kumuita mlalamikiwa. Sawa.
Okay.
Kuongea tu, wewe ushasikia tuhuma ngapi? Watu wangapi wanatuhumiwa? Lakini ni lazima awe complainant, afike mlalamikaji alalamikie kile kitu, and then wao wata act kutoka kwenye statement ya mlalamikaji, waone wahusika ni kina nani, tuanze na nani.
Sasa kwa hiyo hapa
Ndio hichi kitu ambacho watu wanaodai kuwa wana ushahidi, kwa nini hichi kitu wanakiavoid?
Kwa maana waende huko
Yes, just wewe ushahidi si unao? Yaani kwa mfano mimi hapa BALLDANCER nimekushuhudia unapewa pesa. Mimi nimekushuhudia whether na video na WhatsApp chats and whatever, lakini nina evidence ya kuonesha bwana huyu refa, huyu kocha, huyu mchezaji kwa kupitia ushahidi huu amepewa pesa. Kwa mimi kama kweli niko serious na hizo allegations, mimi ninapaswa kufata utaratibu.
Kwa hiyo Wilson Huruma alipaswa
kufuata tu utaratibu, kwa sababu mimi ninamshangaa mtu anayemwataki, sawa, kwamba akasema uongo au akasema ukweli. Kitu ambacho tunachomsaidia kumshauri, zile tuhuma ambazo amezizungumza kupitia kwa television aziwasilishe officially
TAKUKURU.
TAKUKURU, na nadhani kwa mujibu wa procedure ninavyoelewa mimi ni kwamba anapaswa kwanza kuhusisha TFF na bodi ya ligi kwa maandishi, aeleze kama alivyokuwa anaelezea kwa mdomo, aelezee kimaandishi. Evidence itategemea nayo labda electronics, kwa sababu siku hizi watu wanachukua video whatever, itategemea na aina gani ya ushahidi.
Ushahidi.
Kuna electronics evidence siku hizi. Yes, au kama ana documentary au vyovyote vile, lakini akifanya vile atakuwa kwanza ameiheshimisha professionalism yake. Pili, amefuata utaratibu, kwa sababu kesho na kesho kutwa watu wanaweza wakachukua video zako ambazo umetumia kuidhalilisha taasisi yao, waka act against, zikaja zikakugharimu
haki labda wanavyoona wao kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi. Nini Yanga wafanye kwa sasa?
Kwa kweli mimi binafsi ningependa sana na naomba kama itawezekana hii clip iwafikie wahusika.
Naam.
Mimi binafsi ninashauri club ya Dar es Salaam Young Africans kumfungulia mashtaka Wilson Oruma,
Mzee wa Jambia,
kumfungulia kesi. Wataona wao wataiwekaje, kama ni kesi ama kumshtaki somewhere, sawa. Kwa sababu huyu bwana sio zaidi ya mara moja anafanya kitu kama hiki. Sasa hivi yuko huru kutaja taasisi za watu. Ndio maana nikasema mimi professionally ni wakili. Natamani kuwasikiliza wenzetu Ambao wapo kwenye taaluma ya uanahabari kama wanaruhusiwa kudhalilisha taasisi za watu kupitia vituo wanavyofanyia kazi, kwa sababu wewe una right of audience, upo katika kituo chako cha kazi. Kuna mtu mwingine anayetaka kuongea hana hiyo opportunity kama ulionayo wewe, yule mwingine afanye nini? Je, katika huu uandishi wa habari hakuna miiko ambayo mmepewa ili kulinda taaluma yenu? Kwa hiyo mimi ukiniuliza Yanga wafanye nini, kwa upande wangu mimi ninaishauri klabu ya Yanga, najua ina wanasheria wabobezi. Huyu mtu kuna haja ya kumfungulia kesi. Katika kesi, miongoni mwa oda wanazotakiwa kuomba, moja, kwanza alete ushahidi ambaye amejinasibu kuwa nao.
Ndio.
Ukisikiliza ile video clip vizuri, anasema anao ushahidi. Pili, huyu mtu kama hoja ya kwanza haitajibiwa, kwamba ikigundulika ushahidi hana, huyu mtu anapaswa kutozwa faini ya udhalilishaji wa taasisi, kwa sababu katika ile taasisi kuna wanachama wengi. Mimi niko katika grupu la baadhi ya wanachama. Kuna sehemu nyingine ndugu mwandishi, inakuwa ni ngumu mtu kukusanya ada ya wanachama. Wewe hili jambo unaweza ukalichukulia kawaida, kuna watu wengine wanalichukulia very serious. Unapofika kule kama kiongozi, watu wanauliza inakuwaje nyinyi mnatuhumiwa? Kwanza cha kwanza hamjibu. Unapokuwa umekaa kimya, unaleta tafsiri ya kwamba inawezekana huyu bwana anachokisema ni nini?
Kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo klabu, na naomba kama itawezekana hii clip ifike kwa wahusika, huyu bwana afunguliwe kesi.
Bwana, huo ni kwa upande wa uongozi wa Young Africans.
Yes.
Tukikutoa kwenye vazi la wakili, lakini na vazi la pili ambalo ni mwanachama hai wa klabu ya Young Africans.
Ndio.
Wewe kama mwanachama na wewe ni wakili, na inawezekana ukawa una malengo yako wewe kama kwa ajili ya Yanga yako wewe.
Naam. Ndio.
Hatua gani utaichukua wewe kama mwanachama wa Yanga?
Kwanza nakushukuru kwa swali hilo, na kabla sijaenda kulijibu moja kwa moja nitaanza kidogo na utangulizi.
Ndio.
Katika ufunguaji wa kesi kuna kitu kinachoitwa locus standi. Locus standi.
Locus standi.
Yes, miguu ya kusimamia.
Ndio.
Kwa lugha ya generali.
Kuanzia.
Lakini kwa lugha ya kitaalamu nguvu ya kushtaki. Sawa? Ukiutoa uwakili nilionao, ukashanipa uwanachama na nikauleta uwanachama wa Yanga nilionao, sina sababu ya kuficha. Najua kwamba mwenye locus standi, mwenye nguvu ya kumshtaki Wilson Oruma ni Yanga kama taasisi. Kwanza hilo nalitambua. Lakini katika kuutilize haki yangu ya uwanachama kwa mujibu wa katiba hii ya Yanga nilionayo, kwanza cha kwanza nimeandaa barua kwanza ya kumuaddress rais wa Yanga, nipate ridhaa ya club kwa ajili ya kumuissue demand notice Wilson Oruma, na kama katika zile siku ambazo zitakuwa declared kwenye demand notice haitajibiwa, nipate ridhaa ya kumpeleka mahakamani. Kwa muhimu nimeomba ridhaa kimaandishi na najua barua hiyo itawafikia very soon, ili sasa mimi nipate kibali.
Umeshaipeleka tayari?
Na hapo niko katika mwamvuli wa wanachama, nina sababu ya kufanya hivyo. Sababu ya kwanza ni kwamba huyu mtu kila anapoituhumu klabu hajibiwi, sio zaidi ya mara moja mara mbili anafanya. Inawezekana anafanya kwa maslahi yake binafsi, sawa, whatever anavyokuwa anafanya, lakini anaiathiri klabu. Imekuwa ni kila siku nani yule afisa habari wanahangaika kwenda kuzindua matawi, wanatafuta wanachama. Sasa kwa tuhuma kama hizi ambazo baadhi ya unakuta kwamba hazichukuliwi hatua, imefika hatua sasa tupewe ridhaa sisi kama wanachama tuchukue hatua, unless otherwise kuwa labda kuna majibu mengine ambayo tungependa tupate kutoka katika klabu yetu. Kwa hiyo kwa kuheshimu katiba na najua kuna kamati ya masuala mazima ya sheria, kwa kuhofia kuvunja katiba ya klabu nimeopti kutafuta utaratibu kwanza kumwadresi rais Kwa sababu katiba kama mwanachama ibara ya 20 nadhani inaniruhusu kuonana na rais wa klabu kwa kufata utaratibu. Kwa utaratibu ambao mimi nimeuona ni utaratibu wa kumuaddress kimaandishi Bwana Engineer Hersi Said.
Kwamba unataka kufungua kesi.
Yes, na muaddress yeye kwa sababu yeye ndio president wa club. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu madai ambayo yatakuwepo yatabeba jina la club, hayatobeba jina langu. Kwa hiyo ni lazima nisiki ridhaa yao kama mwanachama hai, ili na mimi kwa upande wangu niweze kutumia taaluma yangu kuprotect jina la club. Nafikiri hapo Mimi nimelivalia njuga and I'm ready for it.
Swala umelivalia njuga.
Na katika masuala mazima ya cost and whatever, I will use my own cost. Kwa sababu kuhusiana na hiyo kesi, kama nitapata ridhaa, I will use my own cost. Sitomhusisha mtu yeyote kumpa mzigo wa cost, kwa sababu inatakiwa ifike hatua watu waheshimu professionalism yao. Sidhani kama anaweza akatokea mtu akatukana kituo anachofanyia kazi yeye, alafu mabosi wake. Sijajua kipindi hicho kama ulikuwa bado ni mtangazaji, lakini kuna kipindi Yanga ilikuwa inapitisha bakuli.
Kipindi hicho nilikuwa niko masomoni.
Huko masomoni. Tunafuatilia mpira by that time tuko vioni.
Yanga ya bakuli.
Inapitisha Yanga ya bakuli. Imetoka huko. Kipindi tunawategemea kina David Molinga,
Falcao.
Falcao. Mpaka sasa hivi tumeuzoea ubingwa. Kwa hiyo kuna watu wamepoteza maisha, kuna watu wameachwa vilema, kuna watu wamevunja mahusiano yao kwa sababu ya hizi club. Unapokuwa mwandishi, just protect your professionalism, wala haikukosti chochote. Una ushahidi wa kile ambacho unakisema, fuata utaratibu.
Sasa nikitaka kuuliza kama wewe kama shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, kuna watu inatajwa, watu wanadai kwamba Yanga mnamchukia sana WILSON ORUMA kwa sababu inaonekana Yanga ni kama watu fulani hivi ambao hawapendi kuambia ukweli, ukiwaambia ukweli kuna namna wanakuchukulia tofauti.
Yes.
Ni kweli nyinyi mna chuki na WILSON ORUMA? Kwa sababu sio mara moja hii.
Kwanza mimi kushukuru sana kwa kuniuliza swali ambalo nilikuwa natamani nipate wasaa wa kulijibu.
Ndio.
Sawa eh? Watu wanashindwa kutofautisha baina ya maoni na tuhuma. Umenielewa?
No.
Kuambiwa ukweli kwenye engo ipi? Kwa hiyo watu walitarajia kwamba huyu bwana baada ya ile statement yake watu wajitokeze waseme, ah, jamaa kweli anachokisema ni kweli. Alichokisema ametuhumu. Kwa hiyo alichokisema, nikupe mfano mdogo ndugu mwandishi, mtu akwambie wewe BALLDANCER ni tapeli
Bila ushahidi. Pasi na ushahidi, vielelezo vya
pasi na ushahidi, chombo chenye mamlaka ya kudeclare hilo swala ni mahakama. Unaanzia polisi, unachukua statement, unaelezea huyu mtu amekutapeli vipi, anaitwa, anadhaminiwa, mnaenda mahakamani, mnaleta ushahidi. Baadaye mahakama inaweza akasema huyu bwana ana kesi ya kujibu au hana. Aliyeanzisha hivi vyombo aliangalia hivi vitu vyote. Ushawahi kuiona benki inamtangaza mtu aliyeshindwa kulipa mkopo kwenye media kwamba huyu tulimkopesha akashindwa kulipa mkopo? Ushawahi kuona? Yaani kwamba kuna wako wachambuzi wengi ambao wako against Yanga. Sawa? Na wanaongea, lakini mwisho wa siku katika ile hali ya ushabiki, obvious, ukiongea against Yanga hakuna shabiki wa Yanga ambaye anaweza akawa upande wako. The same applies mtu akiongea against Simba, hakuna shabiki wa Simba ambaye anaweza kukaa upande wake. Kwa hiyo vitu vyote vina apply two sided. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye chuki ya moja kwa moja na huyu bwana, isipokuwa sasa mimi naweza nikasema inawezekana yeye ndio ana chuki na club.
Mzee wa Jambia.
Yes.
Kwamba WILSON ORUMA akawa na chuki na Yanga.
Yes, yes. Naweza nikasema hivyo kwa sababu gani? Naomba unisaidie, maana wewe ni mtu wa mpira. Hivi kazi ya mchambuzi ni nini? Yaani mchambuzi yeye kazi yake ni kuchukua tu timu moja. Si ndio? Si ndio kazi yake? Kwa sababu kila mtu ana job description. Kwa hiyo mimi I wish kama ningeweza, japo hicho kitu ni siri, kuweza kuona job description yake, kwa sababu ninavyofahamu mchambuzi Anachambua kila mechi, mara baada ya mechi kumalizika anachambua, lakini amekuwa akionekana kwa asilimia kubwa kuchambua mechi za Yanga in a very negative way. Sawa? Naomba nieleweke, in a very negative way. Wako wachambuzi na naomba samahani kupitia interview yako nitaje baadhi ya wachambuzi ambao ukimsikiliza una wish kuendelea kumsikiliza. Anaweka ushabiki pembeni, anachambua mpira. Wako watu kama kwa mfano kama ukimsikiliza mzee wa, anajiita mzee wa takwimu, mzee wa data
Mzee wa data, Ramadhani Mbwaduke.
Anakupa data. Kama klabu yako imeshuka kwenye renki, anakuambia imeshuka kwa sababu gani. Kama klabu yako imepanda, anakuambia imepanda kwa sababu gani. Anakupa data, anakueleza umeshindwa kwa sababu gani, anakueleza umeshinda kwa sababu gani. Kwa sababu mchambuzi na kazi yake sio kukuhadithia alichokiona mpirani, maanake hata wewe umeona. Nikikwambia kulikuwa kuna penati tatu na mtu mmoja kakatwa hakuna penati, kwani wewe hujaona? Mchambuzi anatakiwa kuchambua mchezo ili wewe ambaye huna professionalism ya kile kitu uelewe. Sasa changamoto ambayo tunayo katika mpira wetu ni kwamba wachambuzi baadhi yao, wako wachambuzi wazuri tu kina Mkalaboko, Just in Case, wengi wazuri kina Edo Kumwembe, mtu anaweka unaona kabisa anaeleza kitu uhalisia. Kina Shaffih Dauda anaeleza uhalisia hata kama imekuuma, lakini alichokieleza ni ukweli. Sasa baadhi ya wachambuzi wetu na wengine wengi wazuri, baadhi ya wachambuzi wetu ni kwamba wanashindwa kuficha mahaba yao walionayo kwenye timu yao. Kwa hiyo anachukua mahaba yake kwenye timu fulani, anakuja kuyaingiza kwenye uchambuzi ama kwenye kazi yake. Yes, ya 0656 332969.
Ndio.
Ehe, na 0757 577785. Yes, na naelewa katika utoaji wa namba kuna mengi, kuna kutukanwa, kuna nini and whatever. I'm ready to accept
Situation.
In any situation, lakini nilichokizungumza nadhani kwa kuishauri klabu yangu, nafikiri proper procedure huyu bwana ni kumshtaki. Na nimesikia kupitia msemaji wetu kwamba kuna taratibu zinaendelea ambazo nisingependa kuchip in huko. Niache niheshimu idara ya wanasheria ya club, wao wana taratibu zao wanaendelea nazo. Kwa hiyo hapo hilo niliache, najua wao wanaielewa zaidi kwenye hilo, wanaendelea nalo, lakini nililozungumza leo mimi linahusu mimi na ushauri wangu kwa club.
Sawa.
Yes.
Ninakushukuru sana Bwana Hassan.
Bana, mimi nakushukuru pia. Ehe, na kwa lolote lile ambalo linahusu masuala kama haya, basi tuendelee kuwasiliana.
Inshallah.
Nashukuru kwa ushirikiano wenu.
Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.